Hata hao watu wa dunia mnaoona wamefanikiwa. Mimi nilikuwa nasikia tu, kwa mfano nilikuwa nasikia machimbo ya wapi? Pale Nyanchaba Kenya. Si Nyanjagi, si Nyanchaba Kenya. Hapo. Nilikuwa nasikia oh, dhahabu zimefoka pale, zimefoka. Sasa jana Mungu amenisaidia nikapita bado jua halijatua. Nikamuuliza dereva, nilikuwa nimekaa karibu na dereva, nikamwambia dereva, samahani. Naambiwa si kwamba naambiwa, nikauliza kondakta alisimama, jamani mnaoshukia machimboni? Mnaoshukia machimboni? Wakaonekana kama wawili wanashuka machimboni. Nikamwambia hivi dereva, haya machimbo hivi yapo? Mchungaji, huna habari kuna machimbo bwana. Hapo kuna machimbo. Sema ngoja tupandishe hapo mlimani utaona majengo vizuri, utaona nyumba. Kule kuna nyumba zimejengwa za mabati tu. Nikaona mabati yamejengwa hasa. Imekuwa kijiji. Nikaona mashine za kusaga dhahabu zimekaa barabarani wanasaga, wenye magari ya kifahari wako pembeni mwa barabara. Wako wenye Mungu wa dunia hii, wako waliojitoa muhanga kumtumikia. Wapo wanapata utajiri lakini kwa masharti. Na sisi tunapata utajiri usio na masharti ni kwa kulitii neno la Mungu. Yaani tunapotii Mungu akasema nitakubariki, na Mungu akosei. Akisema amesema nitakubariki, unabarikiwa. Ndio kanuni ya Mungu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Wao mimi wananikera wanaoimbaga wimbo wanatembea sana, maskini wa Mungu, maskini wa Mungu, maskini wa Mungu. Nawaambia pu, mimi sio maskini wa Mungu. Mimi nitajirishwa na Bwana, nimetajirishwa. Sio maskini.